Wewe acha kufuatilia mambo sio kuhusu.
Mwenzenu bado mimi sijavunja hata ungo, nataka kuniingilia.
Najulikana kote hapa. Sijui wewe kama nani. Wewe kama kibaraka tu hapa.
Yatakuwa mengine. Umenielewa shemeji?
Hicho ndio kilicholeta kwenye msiba.
Shemeji, ukweli ndio unamweka mtu pazuri. Kama unanificha, endelea kunificha. Nikija kugundua ukweli ndani wa msiba wa mwanangu, utanibeba kama pakacha. Is this okay?
Afu mimi nawashangaa sana nyinyi. Huu msiba mwanangu una maneno mengi yanatoka kwenu, tena mengi ni mazito. Mbona kwa babake ilikuwa sio hivyo? Eh? Kwa babake mmenyamaza kimya mpaka nimezika hapa hapa, nimeosha na nimezika. Lakini natokea msiba mwanangu mna vipengele vingi. Mara wote tukazike nyumbani, mara wote tukaoshe hospitali, mara una maneno mengi. Kwani nyinyi mna matatizo gani na msiba? Ama mnakitaka nini zaidi kwenye msiba mwanangu? Hebu niwekeni wazi, mimi kama mama nijue.
Shemeji, tusiongee sana tukajaza watu. Tufanye yameisha. Mimi naendelea huko mbele kwenye msiba.
Alafu mimi nahisi anautaka wa kwangu sasa ataupata. Nitampiga kimbola kimoja huyu na hakikisha haja kubwa inatokea mdomoni. Mjinga mmoja huyu.
Nataka kuniua nyinyi washenzi, nataka kuniua.
We Bitikondo vipi?
Nyani ngwengwe. Nyani ngwengwe. Nyani ngwengwe. Nimeagizwa. Kama umekuja msibani fanya kilicho kuleta msibani, mengine hayakuhusu.
Umeona hiyo? Bado sijakuelewa. Umeagizwa na nani? Nisikilize. Naitwa Nyani Ngwengwe Ngulumani Bafeto. You are last man together for me Kolongaza Chones. Alokuagiza mwambie imeshindikana. Umenielewa?
Sikiza nikwambie, sina mambo mengi ya kuongea. Ule akuta hapa yaache hapa hapa msibani.
Nisikilize wewe limbilimbi mbovu, ukiguswa unatumbuka. Kinyago cha mpapulo wa Kisarawe Kazimzumbwe. Sijawahi kutishiwa. Toka nipo tumboni kwa mamangu nilikuwa namwagiza chokoleti. Kwa hiyo kwa watoto wadogo kama nyie hamnitishi lolote.
Kinyago hiyo.
Mwambieje ajipange upya.
Bwana nani? Yaani nimekuita hapa. Kuna kitu nataka unisaidie. Kuna kitu nataka unisaidie. Picha linaanza. Mama marehemu kaniambia nisiye nikaondoka hapa mpaka msiba unaisha. Na mimi nikasema haina shida. Nikamwelewa vizuri kabisa. Si unanielewa? Lakini kitu kingine sasa, kuna nani huyu nani? Anaitwa nani?
Ukindo. Bwana nani Ukindo kanitimua. Kaniambia si akaniona hapa, yani niondoke, yani hata nisikanyage chini nitembee juu kwa juu. Ha, si unajua tena. Sasa mimi hapo nashindwa kuelewa sasa. Nifanye nini? Nifanye kitu gani? Nimuelewe nani, nimwache yupi? Bwana nani ndio hivyo mwanangu.
Kilichokuponza wewe ni upwiru na uroho. Na vile vile utakuwa ufahamu, sio kila mwanamke anavaa nguo ya ndani. Wengine ni madada poa tu wanaiacha ipepee. Kuhusu mama marehemu, naomba unitue, lakini kuhusu Ukindo nitaongea naye. Vile vile utauponza kula chuma hicho.
Kuna mtu shatoka kumchinyeta saa hizi. Eti nimemkuta yuko na wenzako amekaa pale anajitapa tu. Chungu sio kiko kule, sijui nini, akaitika yeye, ngoja nikakitoe. Nikamtokea mimi pale. Nikamwambia najifanya kichwa ngumu eh. Si nikwambia upande wangu mimi. Kwa hiyo umenidharau, si ndio? Sasa sikiliza, nataka nikuoneshe neno, nitakuonyesha. Leo ndio nakupa. Nikampa kubwa. Mtu chawi anaga huruma hata siku moja. Na usiwe na roho ya huruma hata siku moja. Yaani yoyote unakuletea nginja nginja yake we mpe. Mi hadi mwanangu mi nafeka tu, si unaona? Midhangu. Ah we, mi nafeka tunafunua nafunika nimemaliza kazi.
Na mimi kuna kamdudu mtu kaniletea dharau pale msibani. Niliminya. Yaani hapa ni mwendo wa roho mbaya tu.
Hata mwenyewe mtu akijilengesha namfinya kwa ndani.
Wifi, nakupa hii habari umfikishie kakaako. Msimuone mtu kakaa kimya, mjue hana akili. Mimi na akili timamu na zimenea kila sehemu. Sasa nasemaje? Huyo kakako unaniambia mimi mchawi. Mwambie akome. Tena akome kunifuatia mipango yangu. Mmenielewa eh? Maana namshaongea ongea sana huko, mmekuja kwangu, oh, mchawi si nini sijui nini. Nyie mchawi kama utamjua au naangaga na nyie usiku au natembeaga na nyie usiku? Eh? Natembeaga na nyie? Mebaki unanitumbulia macho kama ndio cha sindano hapa ovyo. Sasa mweleze kakako, umwambie aambilike, hakome kama alivyokoma kwa mama yake. Ovyo. Nafikiri umenipata upo eh?
Nimemaliza.
Kwani nilivyoanza uliniambia nianze? Uliniambia nianze nilivyoanza? Mimi ndio nimekupamba yako ndio hiyo, umwambie kakako. Kama na wewe umo kwenye kuna unaambia mimi mchawi, ukome. Umenielewa eh? Nafikiri umenipata. We, hii gari nyingine hapana kucheza hata siku moja. Tena akamwambia kakako huu moto mwingine. We, nyie vipi bwana? Mmekosa kazi ya kufanya nyumbani kwenu. Ngongo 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 ngongo. Mnaongea ongea tu kama mmekula usembe atekeo hapa. Sio mtu kama mimi, mimi mtu mwingine. Alafu moto mwingine. Mwambie kakako. We, nitamuonyesha wajinga wa moja nyinyi. Sijui umenielewa?
Hivi mama mwenye msiba, una nguvu zote, una ujasiri wote, huna uoga, huna haya hata kidogo. Mama mwenye msiba, huna uchungu. Sijawahi kuona ise. Sijawahi kuona mtu kama wewe. Sasa nikuulize kitu. Wewe shemeji yako si ndio mlikutana naye, mlikuwa mnaongea naye? Mbona hujamwambia? Why unakuja kwangu mimi nikuna eti nikamwambia nini? Unamwogopa? Mimi ndio kudondosha ujumbe bovu. Sifikishi ujumbe wowote na simwambii chochote. Mtajua na wewe na shemeji yako. Mimi haya hayanihusu. Mchawi sio mchawi mimi sielewi. Hayanihusu.
Ngoja nikuelekeze ndugu yangu. Nimeogopa Mungu. Anaombaga watu. Mimi simuogopi. Nakwambia wewe kama dada mtu mpelekee huo ujumbe. Simuogopi mtu yoyote, simuogopi kibwengo wala shetani, simuogopi. Alafu mimi kupaka ndo kawaida yangu japokuwa nimeifiwa. Umenielewa? Kupaka ndo zangu. Siona nyamaza kimya, ujue sijui kuongea. Naona mnavyokaa kwa vibunge kama vile mafungu ya dagaa, mnakaa kaa tunakaa kaa, mnanong'ona nong'ona kama majungu ya mchele. Sio mtu kama mimi. Sasa hapa ninapako nakupa ukweli wako. Simuogopi kakako wala wewe. Kamfikishia mwambie kakako aje. Kama kidume haje kwangu. Huu moto nimwakisha sio mdogo. Wewe simekuasha kidogo, yeye nitamwakisha mkubwa sana. Simuogopi mtu mimi hapa. Kidudu mtu wala shetani. Sijui umenielewa? Ndio hivyo.
Pole na msiba.
Na wewe pole na kuifiwa. Habari ndio hiyo.
Blaza, naomba nikuulize kwa mara ya mwisho. Mchanga wangu uliufanyia nini?
Kijana, naomba uniache.
Oya. Nitakufanyia ubaya mdogo wangu. Mchanga wangu ulifanyia nini?
Kijana,
Mwacha! Mwachie tu. Wewe mwache. Acha. Mimi nitajua cha kumfanya. Kijana, si unajifanya unajua vya uvunguni? Sisi tunajua vyote. Nitakuonyesha.
Sharti lake ni kuinama.
Shemeji, choko choko mchoko wepweza. Ngulumani bafeto last man together from man kongaza chone hutomuweza. Kilichonileta hapa, mwanangu Aisha apone. Bila hivyo utaniona mimi mbaya. Nashangaa zaidi. Na we mtoto mdogo hata ungo hujavunja, unaingizwa kwenye uchawi. Na wewe sura umekomaa kama mlinzi wa makaburi Kisutu. Yaani bora ungekuwa wa mwisho kuoga ndio ungeupendeza. Na wewe shemeji yangu, rangi ya kokopapu, kidoti kama dungu, unaendekeza sana uchawi. Na wewe mama wa mwisho, mama mstaarabu, una sura nzuri kama vinyago vya Kariakoo. Nashangaa unajiingiza kwenye uchawi. Songei sana. Ukijikanyaga ile gauni nitaligeuza habaya. Shemeji, ninachokihitaji Aisha apone. Sina la ziada juu ya hilo. Mwanangu Aisha apone. Sijapokea barua, sijapokea mahali. Ukiniharibia na yule, tutaonana habari. Alafu nyie, nilikuwa nawatania tu, mwenzenu bado mimi sijavunja hata ungo, nataka kuniingilia. Tasubiri mtanikuta nje, nikawape chakula wageni waalikwa.
Niweke ngosha. Unaona kishimbeshi. Awamu hii na kupiga kiki moja tu, wazazi wako wataomboleza. Unaona nitumbulila macho naye lekagashi.
Baada ya mazishi yako, hiki ndicho kitakachokuwa chakula chako.
Kwa hiyo basi ningependa uanze kwanza leo.
Wewe mimi nakushangaa. Ah, kwani nimepigwa? Eh? Na kusikia tu mikofi uko gwa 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 gwa, kitu gani? Umekosea wapi mpaka unapigwa mikofi yote ile? Hivi unajitambua kweli wewe? Eh? Unaacha nilivyokutuma umekwenda vingine mpaka umekongota mikofi. Na siku nyingine utakuwa na akili nzuri na utapigwa mpaka ukome wewe.
Unajifanya hujui? Haya yote umesababisha wewe mwenyewe Bi Msela. Ulitokea uchukue vinasaba vyote kwa muda mfupi tu, lakini umehangaika hangaika, ona sasa. Nasikiza nikwambie. Huu msukule ukiendelea kutusumbua, tutakuachia mwenyewe. Umbuke peke yako, sisi hatupo tena.
Ukweli tu ni kwamba shangazi, kwa hapa ilipofikia, mimi naona tu bora ninawe mikono niwaachie wenye msiba wao endelee nao. Mimi nimeshindwa.
Unafanyaje?
Shangazi, mimi nimeshindwa. Kwa maana kilichonikuta, nimepigwa juju mimi shangazi.
Alijua hiyo.
Shangazi, mimi sitamani tena. Na nawa mikono na waachie wenyewe msiba wenu. Mimi niende nyumbani nikafanye kazi nyingine.
Hapa hakati tamaa mtu. Hapa afe kipa, afe beki. Hakuna kukata tamaa. Wazungu wanasema never give up. Unakata tamaa alafu iweje? Unawapa kichwa pale ili waendelee na upumbavu wao. Hapa hatukati tamaa mpaka kieleweke. Mimi nasema hivi, mpaka nione mwisho wao wao watu. Sawa?
Shangazi, kila masaa yanavyozidi kwenda ndivyo hali inavyozidi kubadilika kwenye huu msiba. Mwisho wa siku utakuja kutokea msiba ndani ya msiba.
Acha litokee. Liwalo na liwe, lakini hapa hatukati tamaa. Kile tunachokipigania lazima kiwe. Mimi nakwambia, mimi ndo shangazi. Hapa mimi nimesema hivi mpaka kieleweke. Nakata tamaa.
Afadhali nimekuona wewe kielele mkubwa wewe. Nilikuwa nakusaka wewe peke yako ili nikugee mipande yako. Muangalie kwanza mdomo mrefu kama chuchunge. Oh, mimi msichana mchawi. Oh, analoga watu. Oh, anamloga mwanae. Wewe inakuhusu nini? Eh? Inakuhusu nini mtoto sio kwa na kazi ya kufanya kazi ya umbea tu? Hivyo umekosa kazi mitaani kama nzio. Basi kama kazi watakuzua mavi kazi, kazi mavi pate hela. Sio kunitafuta mimi. We, ndugu yangu, wameshindwa vikongwe hapa. Visiki vya mpingo vimeshindwa hata kwa wewe kilimbwalimbo wewe. Wewe nitakuja kukupa kimbola kimoja hicho. Hiyo haja ndogo tatokea machoni. Mbwa wewe.
Kwa hiyo unadhihirisha kabisa kuwa wewe ni mchawi.
Wewe anakuhusu hata nikiwa mchawi. Nataka kuonesha uchawi wangu wewe. Nataka nikuoneshe na kuuliza.
Nilikuwa nauliza tu, sio kwa ubaya.
Unauliza au unautaka? Unataka nikupe?